Mtazamaji, kama nilivyoahidi, tunageukia mada nyingine. Tunataka tuzungumzie dhulma dhidi ya wanawake, jinsi ya kuzikomesha, jinsi ya kutoa hamasisho zaidi kusaidia katika kukabiliana na visa hivi. Na viko visa tofauti tu, si mauaji, si visa vya kutenda unyama, si visa vya uvamizi na kadhalika. Kunisaidia katika mada hii si wengine ila dada zangu Immaculate Shamala, mchanganuzi, karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante.
Anavaa kofia nyingi tu yeye, mara nyingine utasikia ni mwanasiasa, mara nyingine utakuwa ni mshauri, lakini kwa leo atatusaidia kuendesha mada hii. Nafikiri ametoa hamasisho nyingi sana kule Trans Nzoia kuhusiana na haki za msichana na mwanamke. Karibu sana katika studio.
Asante, asante, asante kaka.
Pia dada yetu Cynthia, lile jina la pili kidogo wala nipiga chenga siku Asienwa, huwa kidogo wala nichanganya mara nyingi sana.
Asienwa.
Karibu sana Cynthia, tulikuwa nawe wiki iliyopita, lakini nashukuru umefanya muda kuwa pamoja nasi.
Asante Nimrod.
Umetoa hamasisho mara kwa mara kuhusiana na jinsi za kulinda haki za wanawake.
Yeah.
Lakini kabla ya kufanya hivyo, hem tuzungumzie taarifa ambayo rais hivi majuzi tu alikutana na viongozi wanawake kutaka kuanzisha rasmi kuanzia leo siku 16 za hamasisho kuhusiana na haki za wanawake.
With just 4 days left to the
Na mtuwie radhi, taarifa ile kidogo sio lugha ile ambayo tulikuwa tunatarajia iwe ya hiyo, manake tunazungumzia lugha ya Kiswahili, lakini tutarekebisha hali. Nafikiri pengine nianzie siku hizi 16, Immaculate. Ni siku 16 za kufanya nini? Kabla tuzungumzie jambo zima la dhulma dhidi ya wanawake, mauaji ambayo tumekuwa tukishuhudia hapa nchini, lakini hizi siku 16 ni za kufanya nini? Zimeanzia wapi? Ni hapa nchini peke yake ama ni ulimwengu mzima?
Asante. Nashukuru kuwa hapa na huwa inanihuzunisha kuongea masuala ya dhuluma ya kijinsia, maana itakuwa ni iwe lakini ndo hivyo. Dhuluma za kijinsia si za wanawake. Hizi 16 days ya dhuluma ya kijinsia si wanawake, lakini ni dhuluma ambazo zinampata mtu kwa sababu ya jinsia yake, kwamba tunaishi kwa hii dunia ambayo mwanamume anadhulumiwa, mwanamke anadhulumiwa. Basi ulimwengu mzima kupitia kwa zile mashirika kubwa kama ya UN walitenga siku 16 kando ili kuhamasisha wananchi, mwanzo wajue haki zao, pili wajue dhulma za kijinsia ni upotovu wa nidhamu, upotovu wa mila na desturi za dunia, kwa sababu lazima tunaishi kwa mila na desturi ya ungwana, haki na kuelewana. So hizi siku 16 ni kukumbusha ulimwengu mzima kwamba tunapinga dhulma za kijinsia, tuwe na heshima. Sasa kuna mafunzo, kuna wanaharakati wanaweza kwenda kwa jijini kusema masuala mbalimbali, tunaweza tumia runinga, tunaweza enda kutembelea pia wale ambao wamedhulumiwa, na cha msingi ni kuangazia hii dhulma ya kijinsia ili watu waelewe athari zake na pia ishawishi wananchi kuacha hii dhulma, manake inadhulumu mimi muhusika, mtoto wangu, familia na jamii.
No.
Naam.
Umeeleza vizuri. La kusikitisha hata hivyo Cynthia, ni kwamba tutazungumza mengi katika siku hizi 16, tutahamasisha wengi, lakini kwa bahati mbaya punde tu baada ya siku 16 kuisha tutajikuta pale pale tulipoanzia mazungumzo, kwamba tutakuja tuzungumzie mauaji, tutakuja tuzungumzie dhulma za kinyumbani, tutakuja tuzungumzie mume kumdhulumu mkewe, mke kumdhulumu mmewe. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini binadamu ni mtu wa kujisahau, kwamba wakati inapotokea mambo ya hamasisho tunajitokeza kuzungumzia masuala haya, lakini baada tu ya hapo tunajikuta pale pale ambapo tulipoanzia mazungumzo?
Yeah, Nimrod, inasikitisha sana maana even before that, juzi tu kumekuwa na mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mchungaji fulani kule Nakuru ambaye sasa hivi yuko hospitalini anapigania maisha yake kwa sababu ya kudungwa visu na mume wake, na sio eti hilo jambo lilifanyika hiyo siku peke yake, ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kikijirudia, lakini mwanamke huyu hakujua kwamba itafika siku ambayo mambo yale alikuwa anaambiwa yatakuja kutimia, kwamba siku moja utadungwa visu. Sasa tunahamasisha watu sana, lakini sijui tatizo huwa wapi, kwa sababu katika hizi siku 16 bado utasikia tu visa na visanga hata kabla siku zenyewe ziishe. Kwa hivyo ni muhimu, mara nyingi watu tunasema kwamba unyama uliondoka kwa wanyama, sasa ukaja kwa wanadamu.
Ndio unaona sasa binadamu ni kama hawajali maslahi ya wenzao na dhulma za kijinsia. Sasa hivi tunazungumzia za kijinsia kwa sababu sio kwa wanawake tu, maana kila mtu anaweza akadhulumiwa na haki zake pia zikatoweka. Lakini sasa ukipata mtu ambaye anaweza akamuua mwenzake, amaanisha huyo mtu mwanzo hana utu, inakuwa ni kana kwamba amegeuka kuwa mnyama. Hivyo hamasisho hili tunatumai ya kwamba katika uwezo wetu kama wanaharakati na watu ambao wanajali masuala ya kijinsia, katika siku hizi 16 tutakuwa radhi sana kuwaeleza watu jinsi wanaweza wakaishi na wenzao, kwa sababu dhulma hizi hutokea saa zingine nyumbani, ni mke na mume wanapigana, wanaumizana, saa zingine ni mpenzi na mpenzi wake wanaumizana. Lakini kuna njia mbadala ambazo tunaweza tukapata suluhisho kwa mambo yale yanatukumba kama sio kudhulumu mtu.
Naam. Sasa Immaculate, hamasisho inahusisha nini?
Naam. Naam. Na nimependa vile dadangu amesema kwamba tunahamasisha miaka nenda miaka rudi. Na ni vizuri, maanake elimu ni kitu ambacho kinaendelea, unaendelea kukifanya ili kikolee. Na maanake tuko kwa jamii, lazima tutakuwa na ile kidogo utovu wa nidhamu. Hivyo ndo ubinadamu tunao, lakini si vyema, but hivyo ndo kuko. Ndo unapata hii kuhamasisha inaendelea. Na kuhamasisha nini? Ya kwanza ni watu wajue haki zao. Waona, watu wajue haki zao. Mwanamke akijua haki yake, sidhani anaweza dhulumiwa. Na akidhulumiwa anajua pa kuenda na yani kitu ya kufanya. Na hiyo ndio kitu moja mimi husema kwamba hata sisi wanaharakati isiwe tu watu wajue haki zao peke yao, lakini pia wajue kuzitetea, claiming their rights. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili ni vyema watu wajue sheria. Na mara nyingi ukienda kule kwenye prison, magereza, unkuta watoto wadogo wa miaka 18, 19, vijana wadogo sana.
Magereza.
Unauliza mfanyaje? Wanasema huyu alikuwa rafiki. Na venye alikuwa rafiki sikujua kwamba miaka ni muhimu katika hii urafiki wetu. Msichana alikuwa miaka 17, kijana miaka 18. Sasa wamepatikana kwamba wamefanya tendo fulani. Sheria inachukua nafasi yake kwamba huyu wa miaka 18 ni mtu mzima, lakini huyu ni msichana mdogo. Sasa huyu wa miaka 18 unamuuliza vipi, anaambia sikujua. Kutokujua sheria. So hizi siku 18 pia ni kuhamasisha wananchi wajue sheria, haswa ile sheria ambayo inaitwa Sexual Offences Act, waielewe. Tuko na sheria ile ya dhulma ya kinyumbani, vita za kinyumbani. Watu wakielewa sheria wanakuwa na ile nguvu na bidii na ujasiri wa kujitetea, na inaweza punguza makali. Mwisho tunafanya uhamasisho pia kwa wale ambao kwa kizungu tunawaita duty bearers, yani wale ambao wanahitaji kulinda zile sheria na kulinda zile haki. Kuna wengine labda hawajazijua, maanake hizi vitu zimeanza kutengenezwa hivi karibuni. Kama Sexual Offences Act ni ya 2016, labda kuna ile ya juzi ile ya domestic violence, waona. So ni vizuri pia kama machifu wanahamasishwa kujua sheria inasemaje. So wanapofanya hiyo kazi yao ya kupatanisha wanatumia sheria, na pia wanapokuwa katika chiefs baraza wanatumia hiyo nafasi ya kujua sheria na kuhamasisha mwananchi aelewe kizuri na kibaya. Na mwisho ni kwamba tunafanya hii siku iwe kubwa kukumbusha dunia mzima kwamba ni makosa makubwa kudhulumu mtu kwa sababu ya jinsia yake. So kwa kizungu tunasema we amplify the voice, kwamba yule mdada anaitwa Mweni, yule mdada ambaye anaitwa alikuwa anakimbia ashaaga, lakini sisi wenyewe tumebaki, lazima tuwe sauti ya kuendeleza hiyo.
Asante.
Naam.
Hapo kidogo. Naarifiwa tuungane na mwanahabari wetu Emily pia. Emily Chebet aweze kuchangia kidogo, alafu tuweze kuendelea na kauli zetu.
Na asante sana Nimrod Taabu. Tuko hapa katika shule ya msingi ya Kileleshwa katika eneo bunge la Dagoretti North, ambapo siku 16 ya kuadhimisha siku tu ya kuadhimisha mambo ya kijinsia na pia ukatili dhidi ya kijinsia. Pia hapa tumekuwa na mbunge wa Dagoretti North ambaye ni Beatrice Elachi na wanawake kadha wa kadha na pia wanaume, na hapa wanazungumzia maswala ya kijinsia na jinsi Ambao wanaishi pamoja, wapenzi ama hata vijana tu, wavulana kwa wasichana, jinsi wanaweza kuishi pamoja bila kudhulumu mwenzake ama pia hata mauaji. Na bila kuendelea sana, labda ni mhusishe tu mmoja wa wanawake ambaye amekuwa hapa hii siku ya leo ili aweze kutuelezea ni wanaelewa nini kwa siku 16, kwa sababu tumekuwa na siku 16 kila mwaka. Je, anza na majina yako na pia uniambie siku 16 ya kupigana na hii janga. Hapa nimesikia wakisema ni janga, wewe unasema vipi? Anza na majina yako.
Kwa majina naitwa Lea Achando. Tumekuwa hapa ili kuhamasisha haswa kuhusu vita vya kijinsia ambapo tumeona wasichana wetu wengi wameuawa, wamedhulumiwa na wengine hata kutolewa sehemu tofauti tofauti katika mwili wao. Langu tu haswa ni kueleza kwamba serikali yetu itilie mkazo kwa wale ambao watapatikana na hatia ya kujihusisha na mambo kama haya. Serikali na koti zetu zisikuwa na mazoea ya kuachilia watu kama hawa, at least kuwekwe na sheria ambazo zitawakabidhi na wachukuliwe hatua ile kali ambapo itaserve kama example ili wengine wasirejelee kufanya mambo kama haya. Na kuongezea kwa hayo ni wasichana wetu haswa young girls na wamama wetu, tutunze wasichana wetu vizuri, tuwaelimishe, we sensitize the nation, tutafute cha kufanya katika maisha ili tusikuwe tu wale watu wa kutegemea kama wanaume kutupatia ambao wanatuelekeza katika vitendo hivi kufanyika. Asanteni sana.
Asante sana. Pia Nimrod, niko na mmoja ambaye pia amepitia yale maswala ya kijinsia, na labda tuelezee tu majina yake na pia kidogo kidogo tu ugusie ni nini ilikufanyikia na siku 16 inamaanisha nini kwako?
Asante sana. Naitwa Valerie Aura na niko hapa kama survivor wa gender-based violence na pia activist of the same. Na hizi 16 days of activism ni muhimu sana kwangu kwa sababu kama survivor naweza kushare story yangu, vile niliweza kusurvive na vile mambo yote ambayo niliweza kupitia, vile hali ilikuwa ngumu baada ya kutoka pale nyumbani ambapo kulikuwa na vita kila mara, domestic violence ile. So nilipotoka nilikuwa na tabu sana pia kupata mahali pa kukaa, vile naweza kujikimu kimaisha ilikuwa ngumu sana. So ndio maana naita serikali wa county governments waweke safe houses, wazi-equip to make sure that survivors wanapata shelter, wanapata legal support, wanapata mental health support, wanapata even ways to be economically stable as well, to ensure that they can move on with life and to ensure that we also create awareness na gender-based violence. Yeah, gender-based violence. Yeah.
Na asante sana Nimrod. Hapo umesikia kwamba mambo ya ukatili wa kijinsia sio tu katika community ama ile tunasema society ama kwa majirani, bali kulingana na Aura wanasema kwamba pale mzazi ama wazazi wanapopigana utapata pia watoto wadogo wale wachanga watapata tabu zaidi. So gender based violence sio tu kwa watu wazima, bali pia ni kuzingatia. Na hapa kidogo watu walikuwa wanazungumzia haswa sheria, ni wale watu ambao wanashikwa na utapata bado wameachiliwa, wako katika community wanaendeleza yale maovu bado. So hapa tuko kuzungumza tu na baadhi ya viongozi pia na serikali kwa kijumla, ili hizi siku 16 itakapoisha tutaona kwamba je, sheria itakuwa imebadilishwa na wasichana na wanawake wa mama wetu watakuwa wanajihisi kuwa wako safe ama ile wanajihisi wako sawa katika nchi yetu ya Kenya. Na kutoka hapa katika Kileleshwa Primary School na irejesha kwako studio Nimrod.
Naam, asante sana Emily Chebet akizungumza kuhusiana na mada hii yetu ya leo, jinsi ya kukabiliana na dhulma za kijinsia, siku 16 zikiwa zinaanza kuhesabiwa kuanzia leo mpaka wiki ijayo, kuweza kuzungumzia na kutoa hamasisho. Hem, tumsikize Rais William Ruto alipokutana na baadhi ya viongozi wanawake katika ikulu ya Nairobi juma lililopita.
So we are ready, willing and available.
Katika mkutano maalum na viongozi wa kike uliofanyika Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alijutia ongezeko la mauaji ya wanawake haswa na watu wenye uhusiano wa karibu nao.
We know that every 4 out of 5 women killed is out of intimate partner violence, which means that our women are being killed in places they consider safe.
Uhusiano wa kimapenzi mitandaoni miongoni mwa wanawake wadogo pia ukitajwa kuzidi. Rais sasa akiwataka wazazi kuwa mstari wa mbele kuendeleza maadili katika familia.
And I say so as a parent of 4 girls myself. Be present and approachable for your children. Let us create homes where children feel safe, supported, and loved.
Rais akitangaza kuwa shilingi milioni 100 zitatumika kwenye kampeni ya kutoa hamasisho dhidi ya mauaji haya.
We must equip our young people with the skills and awareness to navigate the risks they face in society. Social media has become a dangerous avenue for exploitation.
Mbali na hayo, idara ya polisi na mahakama zimetakiwa kuhakikisha kwamba wanaohusishwa na mauaji haya wanachukuliwa hatua ipasavyo. Huku akiahidi kutumia mbinu zote ili kusitisha mauaji dhidi ya wanawake nchini, Rais William Ruto anawataka Wakenya kuja pamoja ili kuangamiza tatizo hili. Seth Olale, Runinga ya Citizen, katika Ikulu ya Rais, Nairobi.
Naam, ni juma lililopita wakati Rais William Ruto alipokutana na baadhi ya viongozi wa wanawake kuzungumzia dhulma za kijinsia hususan jinsia ya kike. Ukweli ni kwamba ni wajibu wa kila Mkenya, Immaculate na Cynthia, kulinda jinsia ya mwenzake, hasa inapotokea kwamba jinsia moja inadhalilishwa dhidi ya nyingine ama mmoja anaonekana kuwa mnyonge, iwe ni mume au mke.
Yeah. Yeah.
Si lazima rais asimame na kuzungumzia wananchi, kutukumbusha jukumu letu, lakini kwa bahati mbaya tunajikuta katika hali hiyo. Hivyo basi inatuuliza swali moja, ni uwajibikaji ambao tumekosa kama wananchi ama namna gani? Nazungumzia uwajibikaji kwa sababu gani? Iwapo kuna mauaji yametokea hapa nchini na mengi yamelenga jinsia ya kike, tuna idara tofauti ambazo zinaweza kuchunguza, zinaweza kukabiliana na uhalifu na kadhalika. Kwa nini hilo halitimii mpaka kufikia sasa? Cynthia, tunazungumzia mauaji ya wanawake wangapi humu nchini na ni kwa nini hakuna uwajibikaji haswa katika idara ambazo ni husika?
Katika rekodi ambazo ziko sasa hivi, katika miezi mitatu ambayo imepita, tumepoteza wanawake 93. Lakini hata hizo zaweza kosa kuwa rekodi kamilifu kwa sababu kuna mauaji ambayo yanafanyika lakini hatupati rekodi. Na mengine yanafanyika lakini watu wanaogopa kuzungumzia jambo hilo. Mtu anakufa, anazikwa, tunasahau kwa sababu hawataki kujitokeza waseme kwamba huyu mtu alidhulumiwa na ndio maana aliaga. Na kuna wengi sana ambao pia wamedhulumiwa, hawajaaga, lakini maisha yao, their lives have taken a turnaround. Ni kama yule mwanamke ambaye alidungwa visu na akapoteza vidole vyake. Unaona mtu kama huyo hata rudi kuishi maisha yake ya kawaida jinsi alivyokuwa anaishi. Kwa hivyo dhulma za kijinsia ni jambo ambalo linafanyika katika taifa hili, ni kwamba tu hatujalitilia mkazo sana. Wanaharakati wanafanya kazi, watu wengine pia wanafanya kazi, lakini naona ni kana kwamba serikali yetu ya Kenya haijalitilia mkazo sana, kwa sababu kama linatoka katika serikali ni jambo ambalo watu watalijua. Lakini nchi yetu pia ina uzoefu wa kukosa nidhamu kwa watu, na mara nyingi wale ambao wanadhulumu wenzao, kama yule aliyemdhulumu, there is a house girl jana katika news ambaye alirushwa kutoka fourth floor mpaka chini, na akiwa hospitalini anaelezea kwamba hajadhulumiwa hiyo mara hiyo peke yake, si mara ya kwanza.
Mara ya kwanza imekuwa ni jambo la kawaida,
Amefanya kazi kwa miezi miwili tu katika hiyo nyumba na amepitia dhulma kila mara. La kusikitisha sana ni vile alisema kwamba alikuwa anadhulumiwa pia, ni kitu ambacho siwezi kutaja, na alikuwa akidhulumiwa anaenda hospitalini. Sasa mimi najiuliza, alikuwa anaelezea kule hospitalini kile ambacho kimetokea?
na ndio maana nikauliza swali la uwajibikaji, kwa sababu katika ni masuala ya uwajibikaji tuna idara za polisi, tuna idara ambazo ni za mahakama, tuna idara kama hizo ambazo ni za wahudumu wa hospitali ambao pia wanastahili kuwajibikia masuala kama hayo.
Naam.
Kwa mfano, mtu akija na jeraha ambalo Kama muuguzi ama daktari, ukiliangalia ile jeraha, wana utaalamu kwamba hili jeraha halikupatikana kwa kukungua, ati alianguka akiwa anaoga.
Naam.
Ni jeraha ambalo linaonekana limetokana na kwa sababu ya kwamba amepigwa ama kitu fulani.
Ni la dhulma hili.
Hakuna uwajibikaji kuanzia hatua kutoka pale.
Hakuna uwajibikaji kwa sababu kitu cha kwanza ninaona ni uoga. Uwajibikaji kwanza kutoka kwa wale ambao wanadhulumiwa. Mimi kama ninadhulumiwa na nina uoga wa kusema, kwa sababu wengi ambao wanadhulumu watu huwa wanawaambia jaribu kusema utaona. Ukijaribu kuzungumza nitakuua, nitakumaliza. Na kama wana uoga hawatajitokeza wakasema. Jambo lingine ni kwamba kesi nyingi zimeripotiwa, lakini ni nani huwa anafuatilia? Kama hakuna uwajibikaji kutoka kwa vitengo vya sheria, kama mtu ambaye ana uzoefu wa kudhulumu wengine. Na dhulma sio tu eti, kuna dhulma za sexual violence, kuna physical violence ambayo mtu anapigwa, kuna hata emotional violence ambayo unadhulumiwa kiakili, unakosa stand kama mtu. Kuna dhulma ambazo hate speech ya maneno machafu maovu yanaelekezewa jinsia fulani, na mara mingi imekuwa ni jinsia ya kike. Mwanamke anapodhulumiwa kama sexual violence, tunamrudishia lawama kusema kwamba na ulikuwa umevaaje ulivyokuwa unatembea, wewe ndiwe you seduced the man and that is why walikudhulumu. Ama unaulizwa kama ni mume ambaye amemdhulumu mke wake, unasikia unaulizwa na ulikuwa unamheshimu. Sasa najiuliza kwamba kama unaona kama wewe mwanamume haujaheshimiwa, basi hiyo ni sababu ya kumuua mtu? Si sababu kabisa. Kwa hivyo uwajibikaji wetu uko chini sana katika mambo hayo. Kama hawa watu watashikwa, hata na mimi pia nitawajibika kwa vitendo vyangu.
Bila shaka. Immaculate, tunapozungumzia uwajibikaji, utakuta mara nyingi katika utungaji sera na kadhalika, ama katika kutoa hamasisho pia, ama katika ngazi za uongozi, utakuta mara nyingi wakati tunatakia kufaidika na jambo fulani la kisiasa, kunakuwa na ukakamavu, kunakuwa na hamasisho.
Naam.
Ni rahisi sana kwa viongozi wa kisiasa kwa mfano kutoa hamasisho katika kutekeleza jambo fulani, ili mradi tu lina maana fulani la kisiasa. Lakini inapokuja haki za kibinadamu, hata kwa viongozi wa kisiasa ambao pia wamepitia dhulma, na wapo baadhi yao, utakuta kwamba kauli za kukabiliana na dhulma hizo si kauli zinavyotumika katika kukabiliana na masuala mengine ya uongozi, ya kisiasa na kadhalika.
Naam.
Kwa nini kunakuwa na ukosefu wa uwajibikaji wa aina hiyo wakati inapokuja kukabiliana na hali za kihisia kwa binadamu ambaye unamkera kiwango kwamba hawezi kuwa sawa tena siku zake za usoni?
Yeah, na ikiwa huyo binadamu ni wa kike.
Naam, naam, haswa
Yeah. Na Nimrod, samahani, tulipoanza hatuku sema pole kwa wale ambao walidhulumiwa na wale ambao wamekufa kwa sababu ya dhuluma za kijinsia.
Naam.
Sisi kama viongozi tunasema pole kwa jamii, na daima dawamu tutaongea hadi haki itapatikana. Kwa hiyo swala mbona haileti ile hisia za kusema tuwe na ama ilete msisimuko ya kuleta labda mabadiliko.
na msisimko
Ya kwanza ni kwamba hizi dhulma ukiangalia zile mizizi zake ziko na kasumba matasubi za kiume. Unakuta vile mila zetu zimelea mtoto wa kike na wa kiume ni tofauti. Unakuta mtoto wa kiume wamemlea kwamba yeye ana nguvu. Maana hizi dhulma zinatendeka kwa sababu ya nguvu, power. Unataka kucontrol binadamu mwenzako. Sasa unakuta vile tumelea watoto wetu inachangia sana hizi dhulma. Maana watoto wetu tumewalea kijana ni yule mtu shujaa, msichana anahitaji kuinama. Sasa unapo kumlea hivyo, huyu mtu anaenda kuwa mwanasiasa ama kiongozi. Kitambo ako na ile mila na desturi ya kwamba mwanaume ni mtu wa nguvu, ndo asikike, lazima ampige mwanamke, lazima amdhalilishe. Basi turudi nyuma kusema kwamba hata kama tunataka hao viongozi wapigie msasa, wao viongozi pia ni the victims wa hii venye tumelea watoto wetu kwamba huyu ni bora kuliko mwingine. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, na nimependa hiyo swali, ni kwamba tumeifanya dhulma kuwa kitu cha kawaida sasa. Hata tunapoongea saa hizi unakuta watu wanaweza sema hiyo ni mambo ya wanawake.
Wanaongea leo Citizen. Tumeifanya imekuwa jambo la kawaida. Ingelikuwa samahani na siombi, ingelikuwa reverse kwamba wale ambao wanadhulumiwa ni wanaume, hatungekuwa hata tunaongea, tungekuwa tumepata mikakati mwafaka ya kuangalia. So unakuta tumeanza kuona ni kitu ya cha kawaida, tutaenda tupige firimbi, tuseme wanawake wanadhulumiwa, kidogo wanaume. Lakini mimi natamani kusema hivi, vile rais aliongea, vitengo mbalimbali zinahitaji kuchukua sasa hiyo sauti ama kauli, zifanye vitu ambazo zinahitajika. Dada anaposema kwamba uwajibikaji, naam.
Pengine dadangu Imani, nikuzuie kidogo tu.
Naam. Naam.
Taasisi ambazo zimebuniwa kukabiliana na dhuluma, wajibu wake ni mmoja, kukabiliana na dhuluma.
Naam. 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 Naam.
Sasa zinahitaji nini kingine kuweza kukabiliana na dhuluma? Kwa sababu taasisi, kwa mfano idara ya polisi, majukumu yake moja kwa moja ni kukabiliana na uhalifu.
Naam. Naam. Naam.
Uhalifu wa kijinsia, uhalifu wa dhuluma za kijinsia na kadhalika, na uhalifu wa aina nyingine.
Naam.
Idara za mahakama kwa mfano ni za kukabiliana kwa kuheshimu sheria na kutekeleza sheria dhidi ya mhalifu, na sheria hizo zipo.
Kuleta haki. Naam. Naam. Naam.
Idara ambazo ziko katika jamii, kwa mfano tuzungumzie wazee wa jamii, wazee wa mtaa na kadhalika, majukumu yao ni yale yale, kwamba tunakabiliana na masuala ambayo yanafungamana na wananchi, kila mtu haki yake aipate. Sasa swali la kuuliza ni kwa nini idara zote hizi zinashindwa na majukumu kama haya mpaka tunazungumzia leo Cynthia anaposema wanawake 93 wameuawa. Halafu kuna wale ambao halafu kuna wale ambao wamebakwa.
Kwa miezi mitatu.
Kuna wale ambao pia dhulma nyingine ni ya ukeketaji kwa mfano sehemu fulani.
Naam.
Sasa itakuwaje tunazungumzia masuala ya uwajibikaji wakati kuna idara ambazo moja kwa moja majukumu yao zinapobuniwa ni ya kukabiliana na wahalifu wa Naam.
Nakubali. Ndo hizo idara zifanye kazi, lazima yule binadamu yani awe mstari wa mbele kusaidia idara kufanya kazi. Samahani kusema saa hizi dhulma za kijinsia, watu wengi wameamua kukula mlungula na zinaisha. Mtoto anadhulumiwa, mama anapewa pesa na inaisha hivyo. Unakuta hizi dhulma tunahitaji polisi apeleke kesi kotini, lakini mlalamishi amesema siji. Na akija kwenda mahakama anakataa kuzungumza. Waona?
Alafu kuna wazazi ambao wanasema tuzungumzie
Nyumbani ndio hivyo.
Hivyo sasa,
nyumbani.
Waona?
hivyo sasa kabisa.
So polisi anatamani, manake ameshika faili anakuambia ndio hii faili nataka kwenda kotini. Lakini unakuta yule mhusika haji. Na kwangu mimi sasa si idara, kwangu sasa ni jamii ndio inahitajika kuwajibika. Jamii inahitajika kuwajibika namna hii. Kama kuna dhulma zinaendelea mahali penye unaishi, jamii inaweza simamisha kwa kusema tumegundua kuna mtoto analia hapa ndani, tumegundua kuna mama hupigwa hapa kila siku. Jamii ikichukua hiyo nafasi, basi hata hizi vitengo zingine zitajua kumbe katika foundation kuna jamii ambayo inajua haki yake na inaweza fanya nini, inaweza tetea.
Kweli.
Kwa sababu mara nyingi tunasema mahakama, lakini lazima tuwe na mlalamishi. Wengi wanaenda kutibiwa, wakishatibiwa hawataki, wanasema wacha ikae, imetosha. Halafu kuna samahani kusema maswala za kidini. Unkuta sasa haswa maswala za kidini zinachangia hizi dhulma za kijinsia. Wanawake, wanaume wanasema tuachie tu Mungu, Mungu atatenda, haki itatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi kama wanaharakati, nyinyi kama polisi, nyinyi kama mahakama, hamuwezi lazimisha haki itendeke iwapo hatuna mlalamishi.
Tuvumilie.
Ombi langu ni kwa jamii, vitengo vipo. Rais amezungumza, polisi wako kuandika haya maswala, kufanya uchunguzi. Mahakama inangoja ile file kusikia kesi. Na wajua hizi kesi kuna pia mlalamishi anapewa nafasi, maana ana haki zake, aseme pia kulikuwaje, hata anaweza leta mashahidi. Hivyo ndio pia katiba yetu ilisema kwamba lazima tukuwe na kitu inaitwa fair trial. So ni sisi jamii ni lazima tuwajibike kwa kuvunja minyororo za kunyamaza. Hii dhulma ya kijinsia, jamii ikiamka, hata wanasiasa Wataanza kuongelea, hata watu wa dini wataongelea, hata vyombo vya habari zitaongelea, na pia utakuta tutasema bajeti iwekwe ili kuangalia swala ya dhulma ya kijinsia.
Kabisa.
Maanake kuongea itoshi, Nimrod, lazima tuwe na bajeti ya kuangalia hii swala linaangaliwa kupitia kwa budget, kupitia kwa matibabu na kupitia kwa haki, because haki pia ni very costly.
Nitakuja kwako ufafanue kuhusu budget, manake najua rais ametenga shilingi milioni 100 kwa sababu ya shughuli kama hizo.
Kweli kabisa.
Lakini Cynthia, sitaki kuweka lawama na sitafanya hivyo. Ikiwa maneno yangu yatatokea hivyo, naomba msamaha mapema, ndio usije ukanitia kwenye lawama. Lakini lazima pia tuzungumzie maadili. Hatuwezi kuondoka kuhusiana na maadili ya kibinadamu. Kuna baadhi ya watoto wa kike au hata wa kiume wameingia katika maadili ambayo kidogo hayapendezi. Sasa sijui kama wakulaumiwa ni mzazi ama jamii ambayo ingekuwa ni ya kumlea mtoto kikawaida ama kitu fulani, kwa sababu utakuta kuna watoto ambao wako katika vyuo vikuu, wako katika shule, ambao wamejiingiza katika raha na hawajui kwamba ni karaha, kwamba mtu unaalikwa kwenda sehemu fulani ya burudani, hujui ni kwa nani, umealikwa na rafiki yako. Ukifika kule unakutana na wanaume mijibaba ambao huwajui. Dhulma zinaanzia pale, kwa kuwa kuna msichana mmoja ni rafiki ya wale wengine. Tueleze kuhusiana na tatizo hilo, ama kama ni moja ya masuala ambayo yanahitaji kutolewa kama hamasisho, kwa sababu naona ni kama maadili kidogo watoto wetu wamepoteza, na inafika kiwango kikubwa kwamba hata watu wazima pia wamefikia kiwango hiko, kwamba mtu leo anaweza kualika upige safari kutoka hapa mpaka sehemu nyingine, hujawahi kumjua, na unakwenda kukutana naye kwa mara ya kwanza usiku wa manane, sehemu ya siri na vitu kama hivyo.
Naam, Nimrod, kulea watoto katika nyakati hizi ni jambo gumu kidogo. Sababu kidogo turudi nyuma, kizazi, mimi ni Gen Z. Na lakini wakati tulikuwa tunakuwa kule nyumbani, nilikuwa katika village, in the village kabisa kule. Na malezi ya mtoto yalikuwa ni communal. Yalikuwa ni mzazi huyu akimkuta mtoto wangu kama yuko katika njia mbaya, ana ruhusa ya kumchapa hata hapo, kumwadhibu, amrudishe nyumbani, na ilikuwa imekubalika katika jamii.
Kumwadhibu ama akimpata barabarani amrudishe nyumbani,
Leo hii Nimrod, hata umuone mtoto wa mtu akifanya nini, hutakuwa na courage ya kumwambia kwamba hiki ni kitu kibaya, kwa sababu kwanza hujui mzazi wake atasema nini. Akisikia kweli ati ulimwaibisha mtoto wangu barabarani, atasema nini? Kwa hivyo kidogo maadili ya watoto wetu, maadili yako chini sana, sababu watoto wengi hawawajibikii maisha yao. Number one, if you're not accountable kwa maisha yako wewe mwenyewe kama mtu, unaweza dhulumiwa na utalaumiwa kwa sababu umedhulumiwa. Na tunawalaumu hata wakiwa katika makaburi yao. Wamekufa, wameshazikwa, lakini bado tunawarushia lawama. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameonekana maadili yao sio mazuri. Si tujichunge jamani. Kama wewe ni mwanamke, jichunge maisha yako. Maisha ni muhimu sana kuliko raha hiyo ambayo siku moja waweza geuka ikakuwa karaha. Wanafunzi ambao wako vyuo vikuu na hata wale ambao wako shuleni huku chini, chunga tu maisha yako. Leo hii tuko kwenye social media. Kwa hivyo mtu anapatana na mpenzi social media, wanazungumza, wanakubaliana kukutana. Mtu huyu hujawahi muona. Na siku ambayo mmepanga kukutana, unasafiri, unatoka Nairobi unaenda Nakuru kuona mpenzi ambaye hujawahi muona na macho. Tulikuwa tunaambiwa tukikua kwamba wakati unapatana na mwanamume, pataneni mahali ambapo ni public place, pako wazi, kila mtu anaweza ona mazungumzo yenu.
pako wazi,
Leo hii hawapatani kwa public places, wanapatana kwenye Airbnbs. Na ndio maana baadhi ya vifo ambavyo tumeripoti mingi ni vifo ambavyo vinatendeka katika vyumba vya raha, vyumba vya siri vya kukodisha, kwa sababu wanaonekana kwamba huko watajificha na hakuna mtu ambaye atawaona.
vyumba vya siri vya kukodisha.
Hatutakuona ndio, lakini utakapokufa huko tutakuona kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo ni muhimu tujichunge, watoto wa shule wadogo. Nimrod, jambo ambalo linasikitisha sana ni kwamba watoto ambao wako shuleni wadogo, hata as early as primary school, wana wapenzi wazee wakubwa wakubwa, wanawaita wababa. Na hawa baba hata wao hawawajibiki maadili yao, kwa sababu huyu ni mtu ambaye unamuita mtoto wako, lakini utakavyoona kwamba itakurudia kile ambacho umefanya, unaamua umuue kwa sababu hutaki itokee hivyo. Maadili ni kitu cha muhimu sana. Kila mtu awajibikie maadili yake, na ndivyo tunaweza tukakomesha visa kama hivi.
Asante.
Na tena hamasisho kama hii ni pia kuambia tu watu wajichunge, chunga maisha yako. Naam.
Cynthia amesema jambo zuri sana Immaculate, lakini pengine kwa kutofautiana tu, najua wazo lako zuri, lakini mi kwangu mimi sioni kama ni mapenzi yale.
Naam.
Nataka nione sababu utanieleza kwamba kuna kitu huyu mtu amekosa ambacho yuko radhi kukipata kwa mtu ambaye atamzidishia. Kwa mfano, msichana mdogo ambaye anakutana na mwanamume ambaye hamjui, kwa sababu si mpenzi wake, ameonana tu kwenye mtandao na kadhalika.
Yeah.
Huyo ni mtu ambaye huwezi kusema ni mpenzi wako. Maanake hamjachumbiana, hamjaelezana chochote cha maana, ila tu kupanga mikakati ya kukutana katika vyumba vya siri vya kukodesha na kufanya mambo yenu. Sasa yule mtu hajakwenda pale kwa sababu ya mapenzi, kuna kitu kimempeleka pale. Sasa hilo ndio swala ambalo nataka tulizungumzie. Je, ni tamaa? Je, kuna kitu amekosa nyumbani kwa faida atakipata ambacho ameahidiwa na huyu mwanamume, iwe ni fedha, iwe ni raha ama kitu fulani? Kwa sababu siamini kwamba mtu atatoka tu na fikra zake aende kukutana na mtu ambaye hamjui, ikiwa hajui atapata faida fulani.
Naona kama
Ndio nataka hapo pengine Immaculate tuweze kuchangia.
naam.
Swala za dhulma kwa kweli huwezi sema kwamba causes ni hii na hii.
Naam.
Iko na mambo mengi ndani. Na vile mnavyosema swala la umaskini inachangia.
Kabisa.
Wacha hata tuangalie tu, kuna shule sitataja, but iliwahi angaziwa kwa vyombo vya habari. Inabidi wasichana wafanye jambo fulani ndiposa wanunue visodo. Waona? So ndio hiyo ni dhulma.
Ile moja kwa moja ni dhulma.
So unakuta umaskini na kutokuwa na vitu vya kujisaidia kimsingi inachangia. Hiyo ni ya kwanza.
Kwa hivyo tunaweza kusema pia kwamba hali ya maisha ilivyo sasa inachangia pakubwa dhulma zinavyo
Hali ya maisha ilivyo za kijinsia. Lakini turudi nyuma kidogo, hiyo maisha pia sisi tuliyapitia, lakini hatukufanya mambo ambayo tunaona kwa sasa. So kuna ile ndio tunasema kuna kukosa, lakini nafurahia venye pia dadangu anasema nidhamu. Ni lazima ndio tumekosa, lakini kuna njia nyingine mbadala kuliko kutumia mwili wako katika hali ya kuumizwa. Swala la pili ni fast life. Sijui kwa Kiswahili nitaitajaje.
maisha ya haraka.
Maisha ya raha. Yaani unkuta sasa imekuwa kitu kaa fashion kukuwa na vitu za ajabu ajabu. Yaani vitu zile nzuri. Na hii inaangaziwa pia na mitandao ambazo tunazo zinachangia kufanya wale watu wanataka maisha ya haraka na maisha mazuri.
Immaculate, tumesoma pamoja, zama hizo ilikuwa saa 12 jioni, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, uko haijalishi, mtoto wa kike, mtoto wa kiume.
Naam. Naam. Uko nyumbani. Uko nyumbani. Naam. Naam. Naam.
Je, unahisi kwamba katika siku za sasa tumeacha uhuru mkubwa sana,
Naja hapo.
Kabisa.
kwamba sisi kama wazazi pia hata hatujali mtoto yuko wapi, analala wapi, ameketi na nani?
Naam. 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 Na unakuta hiyo fast life haitoki tu kwako peke yako, pia kuna msukumo kutoka nyumbani. Wengine wamefanya hivi, mbona wewe usifanye? Unakuta hata wazazi ndio wanachangia hii swala ya dhulma, maanake wanatuma watoto wao kufanya mambo fulani ili nao pia wafaidike. Na ni ukweli, kuna sehemu tunajua statistics ziko, watoto wanatumwa waende wasalimie wale madereva wa malori. Unkuta pia dhulma inaendelea. So pia sisi kama wazazi tumechangia, na pili hatuwajibiki sisi kama wazazi na pia kama jamii. Kitambo mimi na wewe unakumbuka tukitoka milimani kwenda nyumbani, iwapo utakosea njiani unapigwa na mtu yeyote.
Naam.
Unawekwa pale, unapigwa, unaambiwa ni makosa. Ukipatikana unafanya vya ajabu ajabu, jamii inachukua hiyo nafasi. Lakini kwa saa hizi unakuta mtu anasema mtoto wangu simguse. Sasa tunaanza kulea watoto kivyetu na hatujui wanaangalia nini kwenye mitandao, hatujui wanaangalia nini kwenye video. Sawa sawa, kama wazazi unakuta tunaanza kulea watu ambao wanajua mengi kutuliko. Mwisho kuna kitu inaitwa peer pressure. Manake Nimrod ako na gari Mercedes, mimi pia nitafanya juu chini nipate sponsor aninunulie hiyo. So unakuta hizo tamaa za peer pressure pia zimechangia. Lakini mwisho hiyo haiwezi kuwa excuse. Kwa sababu hata wewe lijibaba sponsor manani, ni vyema ukuwe na heshima. Huyu ni mtoto wako. Hata akija kwako nitakuwa namwambia wewe ni kama mjukuu wangu, hebu maliza shule, badala kutaka mambo moja mbili, wacha nikununulie kitabu yenye umekosa, vitu kama hizo, bila kuitisha mengine.
Alafu sasa siku hizi nasikia kuna wazazi ambao huwauliza binti zao, na wewe utazaa lini?
Mtu ambaye hata hajapata mchumba na vitu kama hivyo. Sasa nataka tujiulize, je, kuna msukumo fulani ambao unachangia ukosefu wa maadili kwa ujumla katika jamii?
Naam.
Tutarejea hivi punde. Hem, tupumzike kidogo alafu tukuarifu baadhi ya taarifa tunazoziandaa saa 7 mchana.